Nilisema kwamba pamoja na kwamba ni vizuri kufahamu mazingira ya katika upana, pia tuna vizuri kufahamu mazingira katika ukaribu au pale ambapo unabii unavyotolewa. Na ninapenda usome Hosea sura ya 5 mstari wa 8 hadi 10, mistari miwili tu. Naomba ufungue Biblia yako alafu usome hiyo sehemu na baadaye urudie uingie tena katika somo. Natumaini sasa umesoma na unaona kwamba ujumbe huu ni mfupi na mkali. Na kama ungekuwa umeangalia katika commentary, ungefahamisha kwa ujumbe huo unatangaza vita. Ilisema kwamba hukumu ya Mungu itakuja kwa njia ya vita. Na ujumbe wa namna hii kwa kawaida umeundwa katika muundo maalum. Na ya kwanza ni kwamba sikieni, kuna hatari inayokuja. Ni kwamba vile anatoa tahadhari, anatangaza kitu ambayo kitakayokuja. Inaeleza juu ya hiyo hatari na jinsi ilivyo, na inasema juu ya matokeo ya hatari hii inayokuja. Unapofahamu ujumbe na muundo wa ujumbe, lakini pia unahitaji kufahamu historia ya wakati ule. Okay, tutaangalia historia ya wakati ule ujumbe huu ulipotolewa. Muda ni kwenye 734 kabla ya Kristo. Wasikilizaji ni watu wa Efraim. Ujumbe unahusu mji maalum ambaye iko njiani toka Yerusalemu, ambaye ni mji mkuu, na kufikia Bethel. Na Bethel ilikuwa ni senta ya uasi, yani senta ya kuabudu miungu katika Israeli. Hali ya kisiasa ni kwamba kuna vita. Yuda inawashambulia Israeli, maana wao walitangulia kushambulia Yuda pamoja na Ashuru. Hiyo unaweza kusoma katika Wafalme wa Pili sura ya 16 na mstari wa 5. Lakini hawakuweza kufaulu kwa sababu ya nguvu za Ashuru. Katika mifano Mungu anawaonya kupitia mtumishi wake Hosea. Miji ambayo ilikuwa katika eneo la Benjamin ilikuwa chini ya utawala wa kaskazini. Angamizo itakuja, mstari wa 9, kwa vile Yuda wanateka nchi ya ndugu zao. Kwa hiyo unakuta katika vita ya ndani Mungu alikuwa amewakataza kupiga vita wana tuseme wao kwa wao. Haikutakiwa tuseme makundi ya wana wa Israeli wapigane vita, ilikuwa wasifanye hivyo. Na sasa kunakuta kundi ya moja inapigana na nyingine. Kwa hiyo hasira ya Mungu itawapata hata wao. Kwa hiyo Yuda pia sasa inapata hiyo hasira ya Mungu kwa sababu ya kitendo hiki cha vita na pia kwa ajili ya kuasi kwao. Wote Yuda na Israeli walikuwa wamekatazwa na Mungu kupiga vita wao kwa wao. Unapoelewa hiyo hali ya kihistoria, unaweza ukaelewa ujumbe wa Hosea vizuri zaidi kuliko kuona kwamba anataja hiki pa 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 pa. Ni sawa, utaelewa kwamba kuna kitu kibaya kinakuja, lakini sababu zake unaweza kuipata unapofahamu hiyo historia kwa undani zaidi. Unaposoma juu ya ujumbe, kutafuta kuona inaanza wapi na inaishia wapi, yani kutafuta mpaka wa ule utabiri. Hiyo inaweza ikawa wakati mwingine sio vigumu sana kuona kwamba sasa anaanza kitu kipya na hapo inaisha, lakini wakati mwingine inakuwa vigumu kidogo. Na hata hapa vifaa kama kamusi, commentary, Amplified Bible na vitu kama hivi inaweza ikatusaidia, kwa sababu wao wamefanyia kazi hizo na wameiweka katika mpangilio mara nyingi kitabu cha Biblia. Kwa mfano, ukichukua commentary ya Biblia utakuta kitabu chote kimewekwa katika mpangilio ambaye inaonyesha sehemu hii inahusu kitu na inapata hata vichwa vya habari. Hiyo inakusaidia wewe kama msomaji pia kuelewa hapa sasa kitu kingine kinaingia, hapa kuna jambo lingine inaingia. Kwa hiyo kama una jinsi ya kupata misaada ya jinsi ya vitabu kama hivyo, I say itakusaidia sana kama unapenda kuingia na kusoma zaidi na kufahamu zaidi juu ya Biblia. Katika sehemu hiyo nitakupa kazi nyingi kidogo ya kufanya structure na kujaribu kuangalia maandiko jinsi yanavyokwenda. Na kazi moja ambayo utaipata unaikuta vizuri zaidi kwenye sehemu za kazi, lakini ni kusoma Amosi 5, sura ya 5 ya Amosi, na kufanya mpangilio ya jinsi ujumbe unavyobadilika. Kuna taratibu ambayo mara nyingi zipo tunaposoma hizo sehemu, na nitataja Jinsi mpangilio huu mara nyingi unavyokwenda, na hiyo inaweza kukusaidia pia unapojaribu kuchambua maandiko kama hayo. Kwa mfano kama ni onyo au kama ni kesi, yani hiyo ni sasa ni unatangazwa hali fulani, utakuta inakuwa kama sehemu tatu. Na ukisoma Isaya 3:13 hadi 26 unapata mpangilio moja wa mpangilio ambao unakuwa hivi. Moja, wahusika wanakusanyika na kesi ya Israeli inaanza. Ni mstari wa 13 hadi na mwanzo wa 14, yani 14a. Mashtaka yanasomwa, kipengele cha pili ni 14b hadi 16. Na sehemu ya tatu, kwa vile inaonekana kwamba Israeli wana makosa, hukumu inatolewa. Kwa hiyo inakuwa na vipengele vitatu ambayo structure yake au mpangilio wake umekuwa ni 13 na 14, mwanzo wa 14, halafu 14 hadi 16 na 17 hadi 26, sehemu tatu. Halafu kuna aina nyingine ya muundo ambayo muundo wa kwanza ulikuwa ni onyo, muundo wa pili tunasema ni masikitiko au ole. Tukisoma Habakuki sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Sehemu ya kwanza kuna hali ya sikitiki au dhiki. Mara nyingi inaanza na neno ole ambayo inaonyesha pia hali yenyewe. Sehemu ya pili, sababu ya shida iliyopo. Sehemu ya tatu, tangazo ya hukumu inayokuja au tangazo kwamba hukumu utakuja. Na hii unaweza ukaikuta katika, na hapo unaona ni mistari michache tu, lakini ndani ya hii unapata aina fulani ya structure. Sehemu ya tatu ambayo tutaangalia ni ahadi, ujumbe ya wokovu. Soma Amosi 9:11 hadi 15. Sehemu ya kwanza inaeleza kwamba ujumbe unahusu siku za mbele. Sehemu ya pili unaeleza kuwa kutakuwepo mabadiliko makubwa. Halafu sehemu ya tatu inaeleza juu ya baraka. Kwa hiyo hapo unapata mpangilio fulani ambayo unaweza ukaugundua unaposoma. Halafu manabii nilisema kwamba walikuwa wakiandika katika mtindo wa mashairi. Na hiyo wakati mwingine nadhani inategemea na pia jinsi mtu ulivyo. Mimi mwenyewe kusoma mashairi kwangu ni kama haiji sana katika akili yangu. Mimi siko vile, mimi niko more structural, ninahitaji kupata elimu mara nyingi kwa njia ya mifano, picha na vitu kama hivyo, lakini kwa lugha ya kimashairi hata nyimbo na nini mara nyingi kwangu si rahisi sana kupokea. Wengine wana uwepesi zaidi, na hapo labda inawezekana ikawa ni rahisi zaidi hata na maandiko kama hayo. Lakini kuna mitindo sasa ambayo yanatumika katika maandiko ya manabii, na tutajaribu kuyaelezea na kutoa pia mfano wa uweze kusoma na kujaribu kuelewa maana ya mtindo huo kusudi uweze kuona. Na ya kwanza tunasema usambamba unaofanana maana. Na maana yake ni kwamba sentensi inayofuata, yani inayofuata sentensi ya kwanza, hurudia na kuthibitisha hisia ya sentensi ya mwanzo. Ukisoma katika Isaya 42 na mstari wa 22 unasoma hivi: nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu. Unaona kwamba nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu. Ile ya pili inaongeza juu ya ile ya kwanza. Alafu kuna nyingine ambayo ni kinyume yake, usambamba unaopingana. Sentensi inayofuata hupingana na wazo la sentensi ya mwanzo, kama katika Hosea 7 na 14. Wala hawakunililia kwa moyo, lakini walilalamika vitandani mwao. Yaani tuseme walikuwa hawakunijia mimi, hawakunililia kwa moyo, lakini walikuwa wakilalamika. Kwa hiyo ni kama vile inaonyesha kwamba ile sentensi ya pili inaeleza hali halisi, lakini si kama vile ile ilivyotakiwa kuwa. Halafu kuna usambamba wa kisanisi. Sentensi inayofuata huongezea kwenye sentensi ya mwanzo kwa hali ya kuleta taarifa zaidi, kama katika Obadia 21. Tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana. Kwamba hapo ni kama vile sentensi ya kwanza inaelezea kitu, halafu kuna Kuongezea kitu juu yake ambayo inaleta nguvu au uzito zaidi katika ile sentensi ya pili. Kuna mitindo ya jinsi hiyo, na ni kwamba unapofahamu mitindo ya jinsi hiyo na ukaanza kusoma na kuzitambua, ni rahisi zaidi pia kufahamu ni kwa nini yanaandikwa kwa jinsi yanavyoandikwa. Kumbuka kwamba uwasilishaji wa mawazo kwenye ushairi si kwamba imeletwa ituchanganye au sio kwamba kuna fumbo ndani yake. Na kwa wale waliopokea mara ya kwanza, nafikiri kwao ilikuwa ni rahisi kuelewa, na hata kwako ukiangalia vizuri tu, sio kwamba ni ngumu sana kuelewa, isipokuwa bado unahitaji kuifanyia hiyo kazi na kuwa mwangalifu unaposoma.